Kinywaji maarufu na kinachopendwa sana na wengi. Kahawa pia imekuwa ni zao mashuhuri la kibiashara ulimwenguni kwa muda mrefu. Kupendwa huko kwa kahawa ni kutokana na manufaa yake ikiwemo kuchangamsha mwili, kuyeyusha mafuta mwilini, virutubisho muhimu mwilini, kukabili aina ya pili ya ugonjwa wa kisukari, kuzuia maradhi ya kupoteza kumbukumbu, hulinda afya ya ini, huondoa usongo wa mawazo, kukabili baadhi ya saratani, kukabili maradhi ya moyo na kiharusi. Soko ya kahawa ya Kenya ni bora zaidi katika mataifa ya nje. Leo basi tunaangazia kilimo cha kahawa kwenye wadi ya Kamwangi, kijiji cha Kanjuku, kaunti ya Kiambu, na ambapo tumepatana na mwanarika mmoja ambaye alichagua kazi ya kulima kahawa. Na kwanza twende moja kwa moja hadi viwandani.
Naam, jambo na karibu msikilizaji wa Uzuri TV. Kama kawaida nawaambia siku ya leo tumetembea kaunti na tunasemaga kazi ni kazi. Na siku hii ya leo tunataka tuone vile kahawa huwa inaundwa, vile huwa inaoshwa. Na siku hii ya leo tuko katika kijiji kimoja ambacho kinaitwa Kanjuku upande wa Kiambu. Na tumepatana na mmoja wa wanarika ambao kwa kweli wamebobea kwa haya maneno ya kuosha kahawa, kuunda vile kahawa inakuwa processed until the last minute penye inakuwa sasa majani. Wacha tuanze ili tuende moja kwa moja ili tukaweze kuelezwa vile hiyo mambo iko. Naam, ni aje?
Poa sana.
Sasa ningetaka utueleze sasa haya ni nini hizi?
Haya ni maganda ya kahawa baada ya kuisiaga.
Sasa ukisiaga sasa hii ndio inabakia.
Yeah, hii ndio inabaki.
Ehe.
Hii ni sasa waste yenyewe.
Mpiga picha ningetaka kuweza kuonyesha. Sasa hii ndio maganda yenye inabakia.
Yeah, hii ndio maganda yenye inabakia.
Ehe.
Yeah.
Ehe. Alafu sasa after that.
Sasa after hapa.
Ehe.
Kwanza kahawa inawekwa hapa.
Ehe.
Ukiweka hii unaunganisha kwa stima.
Ehe. Ehe. Ehe.
Inazungusha ikisia. Siaga hapo unakuwa umetega drum ya kutega hiyo kahawa yenyewe. Unaona?
Ehe.
Eh.
Na huu mtambo ni wa nini?
Huu.
Ehe.
Huu. Huu sasa ni ya hii penye kahawa inapitia sasa ikishatoka kwa mashine.
Ehe. Na hii nayo.
Hii sasa ni ile ya kuzungusha.
Okay, hebu tufanyie kwa mfano uiwashe kidogo.
Hii ndio inazungusha hii.
Unaiconnect hapo.
Na connect hapo.
Aha.
Alafu nawakisha.
Sasa alafu unawasha.
Alafu nawasha.
Sasa kahawa yako inazunguka tu pole pole tu.
Inasiagia pole pole.
Aha. Sawa. Aha.
Nimeanza kulima kahawa muda mrefu na kahawa yenyewe imekuwa ya usaidizi katika jamii yangu. Na kahawa ili iwe mzuri, kwanza inaanza na akili yako we mwenyewe. Inatakikana ubadilishe mawazo yako, upende kahawa. Na hiyo kupenda kahawa inaanza na masomo, capacity building, training, alafu uamuzi katika moyo wako. Ukishaipenda ndivyo utakuja kulinda kahawa yako. Kahawa inalindwa tu kama mmea ingine yoyote. Inalimwa, inapaliliwa, inawekwa mbolea, inawekwa folia na madawa mengine ambayo inazuia magonjwa ambayo yanakuja kwa kahawa. Na ukilinda kahawa yako mzuri, utapata mapato mazuri zaidi. Itaweka berries mingi kama vile mnaweza kuona in the background, inaweka berries mingi na yenye kilo mingi. Faida ya mkulima kwa kahawa ni the amount of kilograms anapata kwa society. Kwa hivyo ukilisha kahawa vizuri kama vile mnaona hii ikuwa green tu vile ilivyo, itakupa kilos mingi, na hiyo ndiyo faida ya mkulima. Kama hii mnavyoiona ni kahawa, kuna ingine ya zamani, kuna ingine nimepanda katikati. Na hapa kwa hii shamba peke yake niko na about 300 kilogram, I mean stems. Na saa hizi tangu nianze kuvuna mpaka siku ya leo niko na zaidi ya kilo 3,000. Huu tunatakana kupalilia na it is shallow digging, sio kuchimba chini, kwa sababu mizizi ya kahawa inatambaa juu. Na ukilima chini unazikata, then kahawa itakosa chakula.
Baada ya kusoma sasa mambo mengi kama vile Bwana Dickson Nyongesa ambaye ni babake Isaiah ambavyo ameweza kutueleza kuhusu jinsi wanavyopanda kahawa na kulima. Sasa tuende moja kwa moja hadi kwenye mashini ambayo hutumika kusiaga kahawa, ili pia inakausha, ile kahawa inakaushwa, inaweza kuoshwa, ili pia inaweza kupelekwa kwenye kiwanda kikuu ambacho hiyo kahawa husiagwa na kukua kahawa ili ikaweza kufika hadi ikufikie kwenye kikombe chako na ikaweza kuitwa kahawa.
Sasa hivi ndipo kahawa inawekwa. Sasa hii ndo kahawa, si ndio? Sasa imetoka kwa shamba.
Hii imetoka kwa shamba.
After that. Sasa hapo ni penye inasiagwa. Sasa hapa nini inafanywa?
Sasa inatawanyishwa na hiyo ngozi yake.
Oh, sasa maji inasaidia na nini?
Pure ichukue haraka haraka.
Oh, maji inasababisha isiage haraka haraka.
Iokote haraka. Unaona sasa?
Mpiga picha wetu atawaonyesha hapa hivi. Unaona hapa hivi kahawa inasiagwa vizuri. Maji inawekwa. Umesema maji ni
Ya kufanya ichukue haraka.
ya kufanya ichukue haraka. Okay. Sasa hii nayo ni
Hii sasa ni hiyo takataka yenyewe sasa.
hiyo takataka. Sasa hii kahawa sasa iko hivi. Sasa hii ni uchafu.
Hii ni uchafu, hii ni kahawa yenyewe.
Hii maganda yake yenye imetolewa.
Sasa kahawa inaanguka hapa.
Oh, sasa hapo ndipo sasa kahawa inaanguka yenyewe.
Hapa. Unaona vile inapita.
Okay. Bas.
Nipatie maji. Hii ni refu.
Sasa hii ndo maganda hii yenye sasa inatoka kwa kahawa. Sasa hii ndo mlisema mnatumia kama sumu.
Hiyo ni mbolea hiyo.
Inawekwa kwa shamba ama? Aha. Ah, safi sana. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Uzuri TV, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Tumesoma ya kwamba vile kahawa huwa inaundwa, ya kwamba baada ya kahawa kuvunwa pale kwenye shamba ama baada ya kutolewa pale kwenye shamba, sasa hii ni kahawa yenyewe. After sasa kutolewa kwenye shamba inakuja hapa hivi, inawekwa hapa hivi kwenye kisiagi, inaongezewa maji. Na tukaambiwa ya kwamba pia hapa hivi tuko na yale ambayo ni maganda. Sasa imesiagwa, haya ndo maganda. Sasa haya maganda wamesema ya kwamba wanaitumia kama mbolea. Sasa hapa kwa kahawa hakuna kutupa kila kitu, hiyo ni mbolea. Au sasa tukaambiwa kwamba hapa hivi pako na ile ambayo sasa imeweza kusiagwa. Hii ni kahawa ile ambayo kwanza imeweza kusiagwa, na wakasema ya kwamba hii wataiosha ili watoe hii sukari. Kwa kweli iko na utelezi mwingi, inashika mkono. Sasa hiyo ni kahawa sasa yenyewe. Sasa alafu sasa inaenda pale inasiagwa, wanaiosha.
Ni kahawa grade 1 sasa hii.
Hii ni grade 1.
Hii ni grade 1.
Sasa grade 1 inamaanisha aje?
Hii ni ile number 1, yani ile pure kabisa.
Sasa imeoshwa kabisa.
Sasa hii imeoshwa iko sawa, hii ni kukauka tu.
Na ni mbichi?
Sasa hii iko na maji. Ni ile bado haijakauka.
Oha, aha. Haya, nayo hii.
Alafu hii ni light.
Light inamaanisha aje?
Hii ni ile wakati ile yenye haina nini ndani. Wakati unaiosha huwa inakuja juu.
Aha.
Alafu unatumia kichungi kuitoa, kuiseparate na wale.
Na sasa hizi.
Sasa hizi watu watakuja watoe. Unaona? Alafu sasa wakishatoa toa ibaki light ikiwa peke yake. Kianikwe. Alafu kauke.
Alafu
Inaenda kwenye nini? Sasa unaona tukishaosha huko Tunakuja tunaianika ikauke.
Sasa hii imekauka.
Hii bado. Bado kama siku 2 hivi.
Na ile iko kwa mwisho inakaa black.
Ile ni mbuni sana. Zile waste yenye wanaokota okota huko.
Oh, na inatumika bado?
Bado inatumika.
Okay. Sawa. Ngumu kwa kweli, tumeona kuko na grade 1, kuko na light na ambayo vile watu huwa wanakunywa kahawa. Na pia tumeona hapa hivi kuko na yale maganda ambayo sasa after kahawa imetolewa imeoshwa hiyo ya juu. Sasa hii ndio inatupwa, sasa hii inakuwa mbolea. Ni tukiripotia kwenye studio zetu za Uzuri TV. Jina langu ni Hosea Wawa Muyu.
Mimi ukipenda unaniita Isaiah.
Asante sana. Hadi pale kesho.